Kazi ambayo tunaifanya sisi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na ambayo ndio maono na maelekezo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba nchi inafunguliwa, nchi inaunganishwa. Na hayo ni maelekezo ambayo yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye mkoa wa Geita, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mambo ambayo yanaendelea
Nazimia. Nipe kidogo.
ni kwamba hii barabara ambayo inatoka Katoro inakwenda kuunganisha Ushirombo ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ijengwe kwa kiwango cha lami. Ina kilomita 59. Tunapoongea sasa hivi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, usanifu ulishakamilika na barabara hii mwaka huu inaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Kilomita alizosema hizi mbili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kilomita zile chache ambazo alitoa ahadi Mheshimiwa Rais, lakini ni kwa awamu. Lakini tunachofanya sasa ni kuijenga barabara yote kwa kiwango cha lami, kutokana na ukweli kwamba ndio barabara ambayo inabeba magari mengi makubwa yanayotoka Dar es Salaam, Kahama kuja Katoro na kwenda Geita. Tumeanza tayari, ninapoongea tutaanza eneo la Nyikonga Kashero. Kuna daraja moja linasumbua sana pale Nyikonga. Tunapoongea Mheshimiwa Katibu Mkuu, tayari tuko kwenye manunuzi kwa maana ya kufanya tathmini, mkandarasi yupi apewe. Tayari tushatangaza tenda, kwa hiyo tuko kwenye evaluation, tathmini, mkandarasi yupi ana bei nzuri apewe kazi, na tutaanzia pale kipande cha Kashero Nyikonga. Lakini pia muda si mrefu tunatangaza barabara hii kuanzia Ushirombo kuja, ili wakandarasi hawa watakuwa wawili waweze kukutana. Kwa hiyo kazi imeshaanza, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kuwa hii ni Katoro, naomba niwajulishe Wanageita na Wanakatoro, kuna barabara moja ambayo usipoisema katika mkoa wa Geita utakuwa hujasema chochote. Ni barabara ambayo inaunganisha mkoa wa Geita na mkoa wa Shinyanga, barabara ambayo inaanzia Geita itakuja Nyarugusu, Nyaruyeye, Ukoli hadi pale Ilongo Junction. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunaposema sasa hivi tulishatangaza pia hiyo barabara ina kilomita 61 ambayo inaunganisha Kahama, lakini kutokea Kahama kuja Lunguya hadi Kakora tunapoongea sasa hivi mkandarasi yuko site, mkandarasi wa Kichina kilomita 71 anajenga makambi. Kwa hiyo tutakuwa tumeunganisha Geita na Kahama kwa kiwango cha lami. Nimalizie tu kwa sababu ya muda, najua nitapata muda kesho. Hawa wana Katoro kama walivyosema, kanda ya Ziwa ndio sehemu ambayo inafanya biashara. Mheshimiwa Katibu Mkuu, utapita kesho daraja la Busisi Kigongo. Tunategemea mwezi ujao lile daraja kuu linaunganishwa, na kabla ya mwisho wa mwezi wa 10, 11 tutakuwa lile daraja limeshakamilika. Linategemea hatua chache tu. Kwa hiyo tutakuwa kutoka, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kutoka Mwanza kuja Katoro kwenda Nyakanazi kwenda Kasulu kote ni lami. Umepita kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kwa hiyo wana Katoro wajipange kufanya biashara kwa muda mfupi, kwa bei rahisi, kwa barabara zilizo bora. Na hayo ndiyo maono ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Muda ni mchache. Kule kwa Msukuma tuna kilomita 20, mkandarasi ameshapatikana, amesha saini mkataba, anasubiri tu apewe barabara aanze kuijenga. Kazi ni kubwa ambazo tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa uchache, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nisipoteze muda, naomba niwaambie wana Katoro, Mama Samia Suluhu Hassan anaiunganisha nchi, anaifungua nchi, na biashara mtafanya kwa muda mfupi, kwa urahisi, kwa barabara zilizo bora. Asanteni sana.